Warumi 10 mstari wa 9 mpaka 10 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Kwa sababu kwa moyo mtu huamini hata kupata haki ya kuwa mtoto wa Mungu, na kwa kinywa mtu ukiri na kupokea wokovu. Ni majira ya kupokea wokovu, ni majira ya uzima, ni majira ya baraka, ni majira ya neema, ni majira ya ushindi, na majira hayo ni haya. Yesu aliye hai yuko mahali hapa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninamkataa shetani na kazi zake zote, ninakukubali wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, ninafungua mlango wa moyo wangu na kukupokea wewe ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninatangaza leo nimeokoka, sitarudi nyuma, hata nikisemwa, hata nikisemwa, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma, hata nikitengwa, sitarudi nyuma, hata nikichekwa, sitarudi nyuma. Nimeamua kwa moyo wangu wote, ewe shetani, toka kwangu, achia maisha yangu. Roho zote za mateso hazina nguvu kwangu, katika jina la Yesu. Ninatangaza leo, mimi ni mtoto wa Mungu, sitaingia hukumuni, ninaingia uzimani. Yesu wa uzima ameingia kwangu. Nimepokea siku ya leo, sitakufa bali nitaishi, sitakufa. Ninatangaza leo hadharani mbele za watu, nimeokoka, nimeokoka. Pigie Yesu makofi sasa. Angalia mbele zangu. Hebu wapungieni mikono wenzenu pale, waambie bye bye, tumekuja kwa Yesu. Waambie bye bye, tumekuja kwa Yesu.